Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya mada yetu ya je, siku ya kuabudu ni ipi? Tuliona sehemu ya kwanza ya kwamba Sabato ilikuwa ni siku ya kuabudu kwa taifa moja la Israeli, sio kwa mataifa yote, ni kwa taifa moja tu la Israeli. Lakini tunaona sehemu ya pili, mada inasema je, siku ya kuabudu ni ipi? Sehemu yetu ya pili ni kanisa la Agano Jipya. Kanisa la mataifa nje ya Israeli halishiki Sabato. Sheria ya Sabato sio kwa mataifa yote, ni kwa taifa moja. Kwa tunaona siku ya kuabudu ni kila siku kwa mataifa ya ibada, kwa makanisa ya kimataifa nje ya Israeli ibada ni kila siku, ibada ni kila siku, kwa kuwa siku zote ni za Mungu, siku zote ni sawa. Tusome katika kile kitabu cha Ufunuo, tutasoma Ufunuo sura ya kwanza, tutasoma ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, nalikuwa katika Roho. Huyu ni Yohana Mfunuzi akiwa katika kile kisiwa cha Patmo, anasema nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Mungu alikuwa akinena na Yohana. Na hii ilikuwa kihistoria, tunasoma kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 97. Siku zote zilikuwa ni siku za Bwana, hakukuwa na siku rasmi kwa Yohana. Anasema alikuwa katika Roho siku ya Bwana, siku zote zilikuwa ni siku za Bwana. Tusome katika kile kitabu cha Warumi, tusome katika Warumi sura ya 14 ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema, mtu mmoja afanye tofauti kati ya siku, mwingine aone siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Kwa hiyo siku zote ni sawa, siku zote zafaa kwa ibada. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote zafaa kwa ibada. Kwa hiyo kanisa la Agano Jipya linaabudu siku zote, lakini kuna urasmi na umuhimu. Urasmi siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Ibada ni siku zote, lakini kuna umaalumu, umuhimu, umaalumu wa siku ya Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda kushangilia kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanazungumza ya kwamba Bwana Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma. Tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo Takatifu sura ya 28 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Kwa baada ya Sabato, siku ya mwisho Jumamosi, siku inayofuata ndio siku ya kwanza ya juma, kwa maana wiki ina siku 7. Kama siku ya 7 ni Jumamosi, kwa hiyo siku inayoanza ndio siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo na sisi kwa kalenda ya sasa, baada ya Jumamosi inafuata Jumapili. Kwa hiyo kama Jumamosi ni Sabato, basi Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Maandiko yanasema hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Malaika akajibu akawaambia, nitaruka nenda mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mstari wa 6, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Kwa hiyo Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma. Tunasoma pia katika kile kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 2. Tunasoma tena katika hicho hicho kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 9. Tunasoma pia katika kitabu cha Luka, tunasoma katika Luka Mtakatifu 24 ule mstari wa kwanza. Haya yote yanathibitisha ya kwamba Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma. Hivyo sisi watu wa Agano Jipya, Kanisa la Agano Jipya, tunakusanyika siku zote, lakini kuna umuhimu wa sisi kukusanyika siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, kwa ajili ya kuadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, Alipofufuka siku ya kwanza ya juma, tunakwenda kuabudu siku ile aliyofufuka ili kushangilia wokovu wake. Tuone hata mitume wa Bwana Yesu Kristo wao waliabudu siku gani? Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona wao walikutana siku ya kwanza ya juma. Tutathibitisha hiyo kwa maandiko. Tutaanza kusoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20, tutasoma ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akaazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza kwa maneno yake hata usiku wa manane. Siku ya kwanza ya juma mitume walikutana na Paulo akahubiri siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Tunasoma tena katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto sura ile ya 16 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Maandiko yanasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Mstari wa pili, siku ya kwanza ya juma kila mtu wa kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Kwa hiyo Paulo anaagiza mtakapokuja kwenye ibada hiyo siku ya kwanza ya juma, njooni na michango ili msiichange saa nitakapokuja. Kwa hiyo tunaona mitume wa Bwana Yesu Kristo wanakutana siku ya kwanza ya juma. Na kumbuka sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo sisi tumejengwa juu ya msingi. Msingi wetu sisi ni msingi wa mitume, mitume waliotembea na Bwana wetu Yesu Kristo. Wao wana ufunuo wa yale yatupasayo sisi kutenda. Tunasoma katika Waefeso, tusome katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa kama wanafunzi walikutana siku ya kwanza ya juma, na sisi tunalazimika kukutana siku ya kwanza ya juma. Tunakutana siku zote, lakini tunakwenda Jumapili kwa ajili ya kushangilia kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 10, maandiko yanasema, Paulo anasema, mimi kama mkubwa wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine yoyote aangalie juu ya jinsi ajengavyo, kwa maana msingi mwingine hakuna ila ule uliokwisha kuwekwa tayari, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema yeye kama mkuu wa wajenzi aliweka msingi. Yeye alikutanisha watu siku ya kwanza ya juma, na huo ndio unabaki kuwa msingi wa kanisa la Agano Jipya. Ibada ni siku zote, lakini tunakwenda siku ya kwanza ya juma kushangilia kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasoma pia katika kile kitabu cha Luka 10 ule mstari wa 16, maandiko yanasema, Bwana Yesu anasema, awakatae ninyi anikataa mimi, anayewapokea ninyi anipokea mimi. Kwa hiyo sisi tunawakubali mitume wa Bwana Yesu Kristo kwa kuwa wao walikuwa wana ujumbe wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ibada ya Jumapili siyo fundisho la Katoliki, siyo fundisho la kanisa la Katoliki, hapana, wala siyo alama ya mnyama, hapana. Kuabudu Jumapili ni fundisho la Biblia. Kuabudu siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, tunaona hilo ni fundisho la Biblia. Sasa tunaona kanisa letu sisi la Agano Jipya, Kanisa la Agano Jipya tunaona halina Sabato. Tunataka tuthibitishe kwa maandiko, halina agizo la Sabato. Hilo Sabato hakuna. Tunataka tuthibitishe zaidi. Tutasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15, tutachukua mstari wa 5, tutasoma mpaka 15, baadaye tutakwenda mpaka 19, tutasoma tena mpaka 20. Maandiko yanasema, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Waongofu wapya waliopokea injili ya mitume wa Yesu Kristo. Hawa Ya Mafarisayo wakadhani na wao imewapasa kushika Sabato na sheria nyingine. Mstari wa 10. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zenu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kwa hiyo Petro anakataa, anasema hapana, nyinyi Mafarisayo mmekosea kuwalazimisha mataifa washike Sabato. Sabato na sheria za zamani za Agano la Kale, hayo ni makongwa. Waisraeli hawakuweza kuyachukua wala wanafunzi hawakuweza kuyatii. Kwa hiyo hata sisi pia haitupasi. Mstari wa 19, kwa sababu hiyo mimi ninaamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, yaani sisi nje ya Israeli, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati, nyama zilizosongolewa na damu na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndiyo sehemu yetu sisi, habari ya Sabato na mafundisho mengine ya kushika sheria za miandamo ya mwezi sio sehemu yetu. Ndiyo maana katika kitabu cha Luka 18 ule mstari wa 20, yule Bwana Yesu Kristo anakutana na yule kijana, anamuuliza, wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, uheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu hakusema kuishika Sabato, hapana. Sheria ya Sabato Bwana Yesu aliiruka katika Luka 14:20 akiwa anazungumzia kwa habari ya amri. Kwa nini sio agizo kwa mataifa kushika Sabato? Alipokuja Yesu Kristo, basi Sabato ilikuwa imeisha kwa mataifa. Israeli wanaendelea naye kwa kuwa wao walikataa wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma katika kile kitabu cha Wagalatia. Katika Wagalatia ile sura ya 3 ule mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Maandiko yanasema, lakini kabla ya kuja ile imani tuliyokuwa tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Kabla ya imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Sabato, hayo yote na Torati yalikuwa yanatuongoza kutufikisha kwa Yesu Kristo. Alipofika Yesu Kristo, Sabato na Torati inakuwa imeisha. Ndio maana tunazungumza tena katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17, maandiko yanasema mtu asiwahukumu ninyi kwa ajili ya Sabato, mwandamo wa mwezi. Kwa nini? Kwa sababu hayo yote ni vivuli, bali mwili ni wa Kristo. Anapokuja Yesu Kristo, tunaacha Sabato kivuli, tunamshika Yesu kitu halisi. Kwa nini ushike kivuli na kitu halisi kipo? Kwa hiyo Sabato sio kwa ajili ya watu wa mataifa. Tujibu swali, kwa nini? Kwa nini Sabato? Sabato sio kwa mataifa, sio kwa mataifa mengine mbali na Israeli. Kwa nini mataifa mengine hayashiki Sabato? Tuone sababu. Sababu ya kwanza tunaona Sabato ni kwa ajili ya wana wa Israeli pekee. Tumeshaona hiyo Israeli peke yake. Tumeyasoma hayo katika kile kitabu cha Kutoka. Kutoka 31. Kutoka 31 ule mstari wa 16, maandiko yakisema ya kwamba kwa ajili hiyo Israeli watashika Torati, ni agano la milele. Lakini pia katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, au nichukue mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 24 ule mstari wa 8. Kwa hiyo mataifa yashiki Sabato kwa sababu Sabato ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Sababu ya pili, sisi watu wa mataifa hatushiki Sabato kwa sababu Sabato ilikuwa ni sheria ya muda. Sabato ilikuwa ni ya muda tu, ni sheria ya muda tu, sio sheria ya kudumu. Baada ya Agano la Kale kwisha, tunapoingia kwenye Agano Jipya, Sabato na sheria nyingine za Kitorati zinaishia pale. Tunasoma katika kile kitabu cha Hosea.
Tusome katika kile kitabu cha Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Maandiko yanasema, tena nitakomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Mungu atakomesha. Kwa nini? Kwa sababu sabato ni agizo la muda tu, saa yaja ambapo Mungu anakomesha. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kufunuliwa, sabato ilikomeshwa. Tunasoma katika kile kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 8, tusome ule mstari wa 8 mpaka wa 13. Maandiko yanasema, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao. Kwa hiyo Mungu ameahidi anatupatia sisi agano jipya. Yesu Kristo aliyeshikwa kama kivuli kule nyuma, sasa anashikwa kitu halisi, agano jipya. Sheria za sabato zote zimekwisha kule nyuma. Hiyo ndio sababu ya pili kwa nini sisi watu wa mataifa hatushiki sabato. Sabato ni agizo la muda tu. Lakini pia tunaona sabato ni kivuli. Sabato ni kivuli. Hatushiki sabato kwa sababu sabato ni kivuli. Tumesoma hiyo katika Wakolosai, tutarudia tena Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17. Maandiko yanasema, basi mtu asiwalaumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hiyo ni busara kumshika Kristo kuliko kushika kivuli. Kutakuwa kuna matatizo ukishika kivuli na kitu halisi kipo. Hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne, tunaona kanisa la mataifa alishiki sabato kwa sababu sabato iligongomelewa msalabani, iliisha pale msalabani. Pale msalabani agizo la sabato na sheria zile zilikwisha. Tunasoma katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 13 mpaka 14. Maandiko yanasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mpendwa mtazamaji, sisi hatupaswi kushika sabato, sio sheria yetu, ni sheria ya Israeli. Mungu akujalie kupata ufunuo zaidi. Ukitaka mafundisho kama haya na zaidi, basi fuatilia chaneli hii ya Ufunuo wa Biblia, basi au unaweza ukatembelea makanisa ya Wakristo waaminio, utapata mafundisho kama haya na zaidi. Shalom, na Mungu akubariki sana.